Yes, my people, today is Agosti 15, design kama ni siku nyingine tena tunapumua, so we have to thank God. Yes, hii ni Jodas Entertainment. I hope kila mmoja yuko good, yuko poa sana sana tu. Yeah, mi ni Joe, ni JS, ni hapa hapa tu Jodas Entertainment. Yeah, issue ambayo na mpango ni kusogezee leo ni kuhusiana na video nzuri sana ambayo imetoka hivi karibuni, yeah, Joh Makini ambaye amemshirikisha msanii Ben Pol, King of R&B. Design kama hiyo video au hiyo nyimbo inakwenda kwa jina la Simwachi Mungu. Ni bonge moja video ambayo imefanyika na director Destro katika Wanene Film. Design kama wametisha kinoma noma, ukicheck hiyo video kala yake, past predators inamaanisha wale characters, queens and kings au wale mamodo. Design kama wametisha sana, bonge moja video. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi ni ile idea ambapo unaona pale Joh Makini anajitahidi ku fight, design kama anajitahidi kufight na wale maadui zake. So ni jinsi gani pale wameonyesha creativity, ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika hapo before. Wasanii wengi wa hip hop wameonekana kwamba wanafanya video lakini katika low quality, hawajaribu kwenda kupanua au kuexpand zile idea zao maybe internationally, lakini video nyingi sana za Joh Makini zimeonekana kuwa ni kubwa na amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ni wa hip hop lakini wana ndoto za kuitanua mziki wa hip hop uspread katika sehemu nyingine Afrika. Kama unakumbuka wimbo wa Don't Bother, design kama ulisumbua sana na alichukua tunzo ule wimbo, design kama ulitikisa sana. Lakini ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha hiyo hali ya ushindi? Design ni ubunifu tu. So Joh Makini ameonekana kwamba ni mbunifu katika zile verse zake, lakini sio verse tu, muonekano ya pamoja na video fanyaje na kuwa serious. So design kama director Destro ametulia sana hii video, kaitendea haki. Wewe mwenyewe unaweza ukaona hapo na ukadrop comment zako hapo chini hiyo color, lakini sio color tu, amewadirect vizuri zile positioning, namna gani wakae katika mikao ya kamera. So wametisha kinoma noma. Alafu mavazi pia naweza nikasema mavazi na amewatendea haki, kwa sababu unapokuwa umeshoot lazima uangalie environment, lakini uangalie color na ya color of the clothes, uangalie ni vitu ambavyo vinakuwa vinaendana, ile mioshi nini design kama ameweka kwa mbali, video imependeza kinoma noma. So wewe mpenzi mtazamaji wa Jodas Entertainment unaweza kadondosha komenti zako kuonesha kwamba una appreciate na unakubaliana na hiki, lakini pia unaweza ukadondosha ushauri wako pia, kwa sababu Joh Makini anaweza katembelea hapa Jodas Entertainment, source ambayo inaaminika na ni source ambayo iko kwa ajili ya kufunza, kuburudisha, na naamini pia lazima atasoma komenti zenu na ataweza kuboresha sehemu ambayo inatakiwa kuboresha. Kama hauja subscribe, please over please subscribe, uendelee kupata ladha nzuri, uendelee kupata burudani nzuri hapa hapa Jodas Entertainment. Call me Joe, call me Jodas, you can call me also JS, utakuwa hujakosea. Chao chao.